Mei 23, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, tunaendelea kuhimizana. Subscribe, kitufe niko hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni exclusive interview nyingine na ni kubwa kupitia hapa hapa Icon TV. Na leo tupo na Hamad Rashid, mmoja ya mwanasiasa mkongwe, lakini ni mwenyekiti wa chama cha ADC. Kwa hiyo tumekutana naye leo hapa na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka kuzungumza. Kama unavyojua kwamba leo walikuwa na kikao, I mean mkutano mkuu wa mwaka wa chama chao. Kwa hiyo nikasema sio vibaya kama tukipata nafasi pia ya kuweza kuzungumza naye. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Nzuri tu.
Nimefurahi kwanza kukuona.
Na mimi zaidi.
Siasa zinasemaje?
Siasa naona zimeboreka. Zina tukizama miaka 5 iliyopita au miaka 6 iliyopita, kama ADC tunatimiza miaka 10 sasa. Miaka 6 hatukufanya kazi ya kisiasa sababu hali haikuwa inaruhusu. Hairuhusu kwa maana mikutano yetu ya nje, mikutano yetu hata ya ndani na wenyewe ulikuwa na wasiwasi kama utakuwa salama au sio salama. Viongozi wetu baadhi yao wamekamatwa kamatwa hapa na pale huku nyuma. Kwa hiyo tukaona hakuwa wakati mwafaka kufanya siasa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuifungua nchi, akafungua ndani ya nchi vile vile kuviruhusu vyama vifanye shughuli zake. Haidhuru bado tarehe maalum haijatangazwa, lakini hata sasa mnapokutana hakuna tatizo lolote linalotokea.
Na ADC pia mlikuwa mnabanwa?
Sisi tumebanwa sana kwa sababu kwanza chama kipya, chama kipya kilikuwa pamoja na kwamba tulishiriki chaguzi zote kubwa na lakini kufanya mikutano ya hadhara haikuwa rahisi hata kidogo. Haikuwa rahisi sababu viongozi wa mikoa, wilaya walikuwa hawawezi kukuruhusu ufanye mikutano, lazima wapate amri. Kwa hivyo tukaona sisi tusiingie kwenye ugomvi, tusubiri, na mwenye kusubiri hakosi. Tukasema tusubiri, neema itakuja tu mbele ya safari. Na alhamdulillah neema imekuja, tunaitumia sasa. Tunamshukuru sana mama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuruhusu mchakato mzima wa demokrasia katika nchi yetu, kwamba hebu tufungue na uendelee. Na ameanza mifano mingi katika hilo. Na moja ambalo mimi nampongeza sana kila wakati ni kwamba ametoa kauli, amekula kiapo, akatoa na kauli, amesimama kwenye kiapo chake, amesimama kwenye kauli yake. Na hili ndio jambo la msingi sana kwa kila kiongozi. Viongozi kama tutaendelea kuheshimu kiapo chetu, tutaheshimu maneno yetu tunayosema, sio tunasema mdomoni na moyoni vitu tofauti, nchi itafika pahala pazuri sana. Na mfano hai ni huwa aliotuonesha mama kwamba baada ya kutoa kauli zile amechukua hatua ambazo hakuna mtu alizitegemea. Kwanza kuweza kukutana na viongozi wa upinzani, amesafiri kwenye ziara ya kiserikali, lakini akaenda kukutana na Tundu Lissu, makamu mwenyekiti wa Chadema, Belgium. Ni jambo kubwa sana, hasimu wanasiasa wengi wanaweza kufanya hilo duniani. Amerudi hapa amekuta kuna kesi ya Mheshimiwa Mbowe ilikuwa inaendelea, mahakama ikasema kwamba huyu bwana ana kesi ya kujibu. Akaona sasa kwamba serikali iendelee na kesi. Kwa upande wa serikali akasema basi tuondoeni hilo jambo, mzee Mbowe aendelee na shughuli zake. Siku ile ile Mbowe akatoka jela akaenda kumuona mama. Ni jambo kubwa sana, si jambo la kawaida. Watu wanachukulia kama la kawaida, sio la kawaida. Haitoshi, akawaita kwenye ofisini kwake, akakutana nao, akazungumza nao, na makamu mwenyekiti wa CCM alikuwepo, kuonesha kwamba anajitahidi sana kuleta maridhiano na maelewano ili tufanye zile siasa ambazo ni za kistaarabu. Na hili ndio jambo kubwa ambalo analisema, tufanyeni siasa za kistaarabu, siasa za ushindani, lakini vile vile za kuheshimiana. Na hili ndio jambo kubwa zaidi. Sio kwamba chama fulani anaona chama hichi kikubwa hichi kidogo, hapana. Tuheshimiane kama vyama siasa vyote vimepata registration kwa msajili huyo huyo mmoja, hebu tuheshimiane. Akaenda mbali ya hapo akasema hebu tuunde na kikosi kazi cha kusimamia, baada ya yeye mwenyewe kukutana na viongozi wa kisiasa pamoja na wanaharakati wa kisiasa na huduma na jamii. Akasema basi na nia ya kuwasaidia, leteni mapendekezo yenu. Baraza lile likasema hebu tuunde kikosi kazi. Tukaunda kikosi kazi, akapelekewa, akasema kikosi kazi kiko chini yangu, ni cha kwangu na naendoze hayo majina mlioleta. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kikosi kazi. Nataka nimshukuru sana katika jambo kubwa ambalo amelifanya ni kutoa uhuru kwa watu kuja kusema yale waliowakwaza, yale ambayo wanafikiria ndio atakuwa solution mbele ya safari, mbele ya kikosi kazi. Na mimi nasema nawapongeza sana. Nimeshtuka leo nimepata habari kwamba ndugu zetu wa Chadema bado wanashikilia kuto kushiriki katika kikosi kazi. Nimesema binadamu lazima afike pahala aseme nazungumza na nani. Hivi rais anapokupa uhuru na baraka zote, halafu unakwenda unakataa kitu alichokianzisha ambacho kusaidia nchi, nia yako ni nini kwa umma?
Vurugu, maana hakuna njia ya mkato. Njia ya mkato ni vurugu au kura. Sasa kama hutaki kura maana ni vurugu. Sasa unataka nini? Umepata njia ya suluhu, umepata njia ya kupeleka maoni yako. Kama una matatizo yako yapeleke pale. Unatambua kwamba kuna vyama 19 vyote vinapata registration kama wewe, na vyote vina haki sawa sawa mbele ya sheria. Kwa nini unakataa kushiriki katika mazungumzo hayo? Kwa hiyo mimi nasema kuna tatizo la wenzetu, sijui wanataka nini. I don't know. Kama taarifa niliyoisoma leo kutoka kwa naibu msajili ambaye ni katibu wa tume kwamba Chadema wamekataa kwenda kuhudhuria kwenye kikao cha mahojiano kule. Nasema si busara hata kidogo. Napenda niwashauri kwa umri wangu, hawezi kusurvive. Hawezi kusurvive kwa sababu Watanzania hawapendi fujo. Naturally Watanzania hawataki fujo. Ni watu wa amani, wanapenda kuishi kwa amani, wanapenda kuona mtu ana hoja zake, wanazisikiliza, wanachambua. Unaweza kuona Watanzania kama wamekaa zubazuba, lakini wana akili timamu, wanajua nini wanachofanya. Kwa nini tuna take for ride kwa kuwaingiza kwenye matatizo ambayo hayana msingi? Kwa nini baada ya rais kuonesha mfano yote, kuonesha kila kitu, mpaka watu wengine wamelalamika kwamba amejiteremsha mno mama? Kuna watu wamelalamika kabisa, mbona amejiteremsha sana rais? Watu hawataki, hawana nini hao? Hapana. Wacha tuwasikilize, mimi ni mama, niwasikilize. Amechukua hiyo, anawasikiliza watu, anawaita mpaka wengine wanaona hivyo, kwa nini wanaitwa sana wengine hawaitwi? You know, vitu kama hivyo vinatokea. Lakini bado mama anataka kuona kwamba nchi hii tunafanya siasa za kistaarabu, za maelewano, anayeshinda ameshinda, ameshindwa ameshindwa, ili nchi isonge mbele. Maana uchaguzi ni miaka 5, lakini maendeleo ya wananchi kila siku asubuhi nataka lazima yaendelee. Sasa mimi nafikiri hili ni jambo ambalo ningependa kulisema sana kwamba sisi viongozi wa siasa kwa vyama vya siasa lazima tuwe kioo. Na kioo, mwalimu anasema kikiingia vumbi hupanguswa, kikipasuka huondolewa. Wananchi watatuondoa.
Natamani kujua Mheshimiwa Hamadi, wewe umekuwepo kwenye siasa hizi kwa muda mrefu pia sana. Nimekuona kipindi kile, nimekuja kushuhudia kipindi ambacho na akili zangu timamu ukiwa kwenye bunge la Jamhuri, ukiwa kama kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Nimeona na nimeshuhudia siasa ambazo mlikuwa mkifanya kipindi kile na chama cha wananchi CUF, jinsi ambavyo zilivyokuwa zikiweza pia kutingisha mpaka sasa hivi. Unapata ujasiri wapi wa kuweza kumsifia sana kiasi kwa Mheshimiwa Rais? Na kipindi hiki ukimsifia Mheshimiwa Rais ukiwa kama mpinzani, yani unaonekana kama ni mtu ambaye unajipendekeza, ni mtu ambaye unajishusha pia sana, lakini unaonekana pia kama si mpinzani. Na nimeshuhudia pia juzi Profesa Ibrahim Lipumba akimsifia Mheshimiwa Rais live kabisa na akamwambia kwamba kama ataweza kutumia nafasi yake vizuri, anawezekana hata akaweza kushinda uchaguzi wa 2025. Na comment nyingi za watu zilikuwa zinampuuza na kumuona kama ni mtu ambaye ameishiwa kisiasa. Wewe unapata wapi ujasiri wa kuweza kumsifia rais kiasi hiko, na hauoni kama ndio unajipoteza rais kabisa kwenye siasa hizi?
Kwanza mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Nimemsifia Mwalimu Nyerere, nimemsifia Ali Hassan Mwinyi, nimemsifia Kikwete, nimemsifia Mkapa. Magufuli nimekosana naye pahala padogo sana, kama mwalimu watatu. Moja kwa kutumia excessive force, nguvu ya ziada. Na nimemwambia this is not right. Kukosa sherehe za mapinduzi Zanzibar, nikamwambia haijawahi kutokea, nimemwambia. Kwa hiyo mimi nina tabia pale unapofanya kosa nakwambia. Tofauti yangu na wenzangu, sisemi hadharani. Nimefunzwa mimi, nilivyofunzwa kwamba mtu aliyekamata mpini kakamata mpini, wewe umekamata makali, akivuta atakuchinja tu. Kwa hiyo natumia busara. Mimi tasawufi yangu na wenzangu natumia busara. Hata nilipokuwa kiongozi wa upinzani nilikuwa na vyama vyote ndani mule. Chadema tulikuwa nao, NCCR Mageuzi tulikuwa nao, Cheo tulikuwa nao wote. Mimi kiongozi wao. Lakini ndiko bunge lililofanya kazi, bunge la 9 lina record. Unakumbuka hata rafiki yangu Waziri Pinda, Waziri Mkuu Pinda alilia mle ndani. Nikiwa kiongozi wa upinzani, lakini sikuwa natukana. Na sina tabia ya kusema huyu mtu kafanya vizuri alafu mimi niseme kafanya vibaya. Nitakuwa mnafiki. Mimi sina unafiki. Ukifanya vizuri utasema umefanya vizuri. Na nitakusifu tu, wala siogopi. Ndio kweli. Kwa nini niseme uongo wakati umefanya ukweli? Hivi ni rais gani anayethubutu amekwenda ziara ya kiserikali akasema jamaa, pamoja na ratiba hiyo lakini nataka nikamuone kiongozi wa upinzani yuko pale? Nani nafanya? Aniambie tu mtu mmoja tu amefanya. Sio rahisi. Kwa nini usimsifu? Hivi anapofanya mtu jambo jema kwa nini usimsifu? Kuna dhambi gani? Ni ujinga yule ambaye sema usimsifu. Kwa sababu usiposhukuru dogo na kubwa utolishukuru. Tatu. Miaka 5 ADC 6 ADC haijafanya siasa.
Katika miaka yetu 10, miaka 6 hatujafanya proper siasa. Leo tunapata fursa ya kufanya siasa, kwani tusisifu? Nasema lazima tusifu. Na tunarudi kwenye chama chetu na principles zetu za siasa. Na chama chetu sisi kinasema hivi. Soma katiba ya chama chetu hii hapa. Tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Na ukitambua uwepo wa Mwenyezi Mungu maana yake nini? Maana yake Mwenyezi Mungu asema mtambue yeye mwenyewe kwa uwepo wake na umheshimu manabii wake na kiongozi anayekutawala. Ndio Mwenyezi Mungu anavyosema. Na sisi katika katiba yetu tunasema tunatambua nini? Uwepo wa Mwenyezi Mungu. So we are within the constitution ya katiba yetu. Hilo nalolifanya limo ndani ya nini? Katiba yetu. Wacha mambo yale ya vitabu vya dini na nini. Hii katiba yenyewe, jambo la kwanza kabisa tunaambia nini? Na hili tumeiweka makusudi kwa nini? Kwa sababu tunataka kuona kwamba kuna mambo binadamu anaweza kuyafanya, mengine siku hawezi kuyafanya. Yametokea tu. Hivi nani alitegemea Rais Samia atakuwa rais? Nani alitegemea Magufuli ataondoka kabla ya miaka kumaliza? Hakuna. Nani alitegemea Maalim Seif Sharif ataondoka? Hakuna. Mwenyezi Mungu ndiye mwenyewe anapanga. Sasa usipoheshimu utaratibu wa Mwenyezi Mungu alioweka, Sheikh, utakuwa na taabu sana. Kwa hiyo sisi tunamheshimu rais kwa sababu anatekeleza, nilikwambia, kiapo chake na kauli zake. Na mwalimu ananiambia muheshimu kiongozi anayeheshimu kiapo chake na maneno yake anayoyasema. Huyo muheshimu. Sina sababu kuto kumheshimu Samia hata mmoja, hata kama namridi miaka 12, lakini lazima nimheshimu, na muheshimu kwa kauli hiyo. Kiasi gani nitatoa hisia zangu za heshima, hii ndio tofauti sasa. Je, naenda mpaka kupita mpaka kusahau kama kuna Mungu? Je, naenda mpaka kusahau kama ni ule ni binadamu? Hapo siendi. Ndio maana namheshimu, lakini vile vile namuencourage aendelee na hiyo process. Aendelee na process. Yeah.
Unadhani Chadema wanawapinga au wanapinga? Wewe ni makamu mwenyekiti wa chama cha kikosi, I mean kikosi kazi ambacho kimechaguliwa na Mheshimiwa Rais. Nataka nijue, unadhani Chadema wanakigomea kikosi kazi? Unahisi kwamba hawaamini nyinyi au nyinyi ambao mlikuwepo kwenye hiyo kikosi kazi?
Napata tabu kwamba haamini au anaamini. Mimi nafikiri kuna tatizo kidogo tu. Tatizo moja ni kwamba wakati mwingine binadamu anajiona kwamba mkubwa sana, na kwa hiyo hawezi kukaa na watu wadogo. Anataka asikilizwe peke yake, apate special treatment. Iko dhana hiyo kiakili, lakini experience ya hapa nchini haiko hivyo. Tulikuwa na TLP hapa, ilikuwa kikubwa sana, Mrema. Ikaja sasa na Mageuzi, kilikuwa kikubwa sana. Ikaja CUF, yani ilipasua kila pahala. Au sio? Iko wapi? Iko wapi? Sasa huwezi mwanasiasa ambaye amezisoma trend za siasa halafu ukachukulia wewe uliingia jana juzi darasani ukawa sawa sana wewe. Hapana. Mimi I've gone through toka tunapata uhuru, tunapambana na uhuru. 57 na miaka 7. Babangu anaingia kwenye uchaguzi, nililia kwa nini alishindwa? Kura 240. Nina miaka 7. Huwezi kunilinganisha na watu ambao wamechupia reli jana hata siku. Hiyo there's no way. Kwa hivyo mimi mtazamo wangu ni kwamba naangalia kitu katika perspective, uhalisia wenyewe. Sioni sababu kikosi kile kina watu zaidi ya 24. Ndani yake kuna maprofesa, ndani yake kuna wanataaluma mbalimbali, wengine kuna wenye walemavu na elimu zao na utaalamu yao, tuko sisi wanasiasa na kadhalika. Sio ni sababu kwa nini waseme mimi ndiko kiongozi wao upinzani bungeni, leo haniheshimu. Leo ananikataa. Ha? Haiwezekani. Nimekuwa kiongozi katika shughuli za kisiasa hizi.
Sema nimesikia wengine wanazungumza kama wanaona kwamba kazi nyingi ambazo mnazozifanya nyinyi mnapangiwa na Mheshimiwa Rais. Kwamba mfanye hiki, si kwamba ni maamuzi ambayo mnayapanga nyinyi kama
Kwanza kikosi kazi kilitokana na mkutano uliofanywa wa baraza la vyama vya siasa ulioandaliwa na baraza la vyama vya siasa na wanataaluma na wanasiasa wengine mbalimbali wakaalikwa. Mzee Warioba alikuwa huko, Mzee Pinda alikuwa huko na watu wengi tu wakatoa maoni mbalimbali. Ndani yake pale wakapendekeza, rais akaja kuhutubia akasema, haya maneno na mapendekezo mlionayo naomba mtafute timu ya kuweza kuniletea ushauri. Akamwagiza msajili, nataka kutafuta majina ya watu kuunda hicho kikosi. Akaunda rais kikosi chake ili kimpelekee maono. Kwa hivyo yametokana na maazimio 98 ya baraza lile. Tumekwenda kwenye mkutano wa TCD, wamekaa pale, mwalimu rais kaja kafungua, tukapata mawazo yao tukayachukua. Na leo tunafanya kazi ya kuviita vyama, wasomi mbalimbali, kaja Jenerali Ulimwengu pale, kaja Fatma Karume, mafahamu, kaja Jussa Ladu, wamekuja watu wengi tu Yani kutoa mawazo yao. Na hivi sasa tuna program ya kukutana na kila mzee Warioba na wengine na wengine na wengine. Kazi yetu ni kukusanya maoni. Tukishamaliza kazi hiyo ni kumpelekea rais, haya ndio maoni ya wadau tulikutana nao. Hapa si chama chetu kimefanya mkutano huu. Moja katika ajenda yetu na hii tunaendelea sasa hivi ni kudiskasi mambo 9 tulioletewa na kikosi kazi, maoni yetu ni yepi. Hayo tutakwenda kupeleka kwenye tarehe 25, zamu yetu kuwasilisha, tutakwenda kuwasilisha maoni ya kikasi ya ADC. Na ndio maana tukaitisha mkutano, isiwe siri. Mkutano ambao watu watatoa mawazo, sio Hamadi na mwenzangu nimechukua kupeleka, hapana. Hata kikao kwa anachia makao mwenyekiti. Naambia tufanyeni, endeleeni, mimi nataka mapendekezo ya chama yatoke, tupeleke kwa tarehe 25. Sio ya mwenyekiti. Mwenyekiti anatusubiri. In fact yeye anatusukuma baadhi ya mambo. Kwa mfano, ametusukuma sana swala la vyama kufanya mikutano ya hadhara. Harakisheni. Sisi tukaharakisha, tukaenda kule, watu wake wa sheria wakasema tunahitaji kubadilisha kanuni ili vyama na katika kuifanyia haki sheria kuwe na kanuni inayoenda nayo. Naamini katika siku wiki moja mbili zinazokuja kanuni zitakuwa tayari, itatoka, vyama vitafanya shughuli zake. Sasa kwani mama kama anataka jambo zuri kuna tatizo gani? Hataki baya, hajasema tukamatwe tuweke. Nimfuate alisemaje mama? Akasema hakikisheni hiyo sheria isibane vyama au kanuni zije zikabana vyama, sio kwa sheria inatusema alafu mkatumia kanuni kuvibana vyama. Huyu rais ameenda mbali zaidi, anaambia jambo ambalo mimi nasema sio la kawaida. Ameenda kwenye mkutano mkuu wa CCM, akawaambia ndugu zake CCM kwamba jamaa, tukubali mfumo wa vyama vingi ndani ya nchi yetu. Hatuwezi kwenda kuendelea na siasa za kuvutana, kutukanana, kubishana. Tujitahidi CCM tuendeshe siasa za kistaarabu, za kiungwana, atakayeshinda akashinda, atakayeshindwa akashindwa. Hiyo sio kauli ndogo.
Ila wanasema CCM si watu wa kuamini kiasi hiko.
Lakini nasemaje? Kwani ni nani wa kuaminika? Maana kuaminika mtu inatoka moyoni mwako. Mungu tu anajua kama unachosema ni kweli au si kweli. Mpaka utakapofanya kitendo ndio utaamini. Kwa kitendo cha kutoka kwenda kuambia kwetu sisi ni hatua moja muhimu sana. Hakuna aliyewahi kuambia. Hakuna aliyewahi kuambia. Watazungumza hivi, lakini kenda kwenye kikao na record kabisa. Na sisi lakini na vitendo baada ya hapo vinavyofuatia, kasema hayo, kakutana na Chadema juzi. Mbona baada ya kusema hayo ingekaa kimya? Ingekuwa nini? Ingefanya shughuli zake, ana kazi nyingi sana rais. Anatenga muda wake, anakutana na nyie mara chungu mzima. Mnataka nini zaidi? Mimi nasema kama kuna kitu ambacho lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumshukuru mama, ni nia yake ya kuona nchi hii inakwenda katika njia ya kistaarabu, uvumilivu, lakini na amani ya nchi na usalama unabaki hapo. Ukishaalau vurugu za kisiasa zitokee, basi amani na utulivu nayo yenyewe yapotea. Amehakikisha hilo mama, analifanya.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia